Uria.
Haya, hebu kidogo mpishe
Mpishe huyo.
kidogo kidogo, mwenzako arambe mike.
Asia rambe ulio swali, hebu tutafanya anze kuramba tena mic. Mpe mic. Dennis, shikilia tu hapa chini hapa.
Yes.
Hiyo kiti inaonekana vizuri za kuangusha. Dennis, mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Yes.
Silali chini kaini. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi naendanga Gospel Power.
Imeanzishwa lini hiyo tena?
Gospel Power
Ndiyo.
ilikuwa kutoka kitambo.
Okay. Asante. Mimi naye ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Ibrahimu. Na wewe hiyo Gospel Power ni kama nani?
Ni Mkristo tu.
Oh, kama nani sasa? Nimekuuliza wewe Mkristo kama nani?
Hiyo nayo imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu, hebu mpatie huyo. Mpatie wasikie maandiko yanasemaje.
Haya, haya,
Nenda kwenye Qur'ani sura 42 aya Qur'ani 2:130.
oh, 130. Bismillahi rahmani rahim. Nasema 2:130 Qurani kwa wale wenye kusema.
Inasemaje?
Nasema bismillahi rahmani rahim. Nasema na ni nani
Ndiyo, inasemaje? Utakuwa unashika simu.
atajitenga na mila baba yenu Ibrahimu?
Unasoma ngapi mwalimu?
2:130.
36 somo.
Oh, safi. Bismillahi rahmani rahim. Nasema sema, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara,
Ndiyo. Ndiyo. Waambieni Mayahudi na Manasara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Mpatie. Waislamu wanaambiwa waambie Mayahudi pamoja na Wakristo ya kwamba kwanza wao Waislamu wamemwamini nani? Hao Waislamu wameamini nani?
Sijasikia hapo.
Sasa nasema semeni nyinyi Waislamu kuambia Mayahudi na Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndiyo. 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 Mpatie ya kwamba sisi Waislamu tumemwamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpatie, endelee.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka,
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kumbe Waislamu wanaambiwa waweze kumwamini Mwenyezi Mungu, waweze wanamwamini Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile kando na kuamini Mwenyezi Mungu, wanaamini yale yaliyoteremshwa kwa mitume wa Mungu kama vile Ismaili, Isaka. Endelea.
Ibrahimu, Yakobo na kizazi chake Yakobo, na yaliyopewa Musa na yaliyopewa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe Waislamu wanaamini hata ujumbe waliopewa nani?
Na Musa na Yesu.
Na nani? Na Yesu. Kumbe ukimwona Muislamu anamwamini nani?
Musa na Yesu.
Na nani mwingine? Unaona? Wewe je, unamwamini Musa? Unaamini Musa?
Ndio.
Aha, asante sana. Kama unaamini Musa, mimi nakushangaa sana, unamwamini Musa. Musa alipewa kitabu gani?
Moses and the Ten Commandments.
Alipewa kitabu gani? Kwa maana sheria 10 iko kwenye kitabu cha Musa. Kitabu cha Musa inaitwaje?
Moses and the Ten Commandments.
Inaitwa Taurati. Tora alipewa Musa. Zaburi alipewa Daudi. Injili kapewa Yesu. Qur'ani kapewa Muhammad. Umenifahamu? Hizo ni vitabu vitakatifu, sawa sawa.
Naam.
Asante. Unaamini kitabu gani ndugu yangu? Wewe umesema Gospel Power, si ndio?
Yeah.
Unaenda kanisani, kanisani mnatumia kitabu gani?
Bible.
Bible, Biblia.
Yeah.
Asante. Wewe unaamini Biblia?
Yeah.
Hebu mpatie huyo. Ndugu yangu anaamini Biblia.
Anaamini Biblia.
Na kama Biblia anaamini, hebu tuulize kitabu cha Musa ama tuulize kitabu cha Taurati.
Hosea 9:5
9:5 Hosea, kwa wale wenye kuandika kitabu cha Hosea, wajua pengine hajakiona.
inasemaje?
Ajua 9:5 Hosea anasema, 9:5 Hosea anasema mtafanya nini?
Nataka ndio.
9:5, 9:5 Hosea.
Angalia kitabu kijana, angalia kitabu hapo.
Hosea 9 mstari wake ni wa 5.
Yasemaje?
Nasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Ndio. Ya mpe. Waislamu ama Biblia inasema mtafanya nini katika mkutano wa siku ya nini? Tumia mic.
Ya Idi.
Mpatie malize.
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe. Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Haya.
Ndugu yangu, Waislamu husherehekea sikukuu. Sikukuu ya Waislamu inaitwaje?
Ramadhan.
Ramadhani ni wanafunga, ni mwezi wa kufunga. Baada ya Waislamu kufunga siku 30 ya mwezi wa Ramadhani, kuna sherehe wanaosherehekea
Sijui hiyo.
inaitwa Idi al-Fitri. Idi.
Eid al-Fitri.
Sasa kumbe Idi kwenye kitabu gani? Kwa Biblia. Kumbe Biblia inataka wewe usherehekee nini?
Idi.
Idi. Naona mzee ni kama ana jambo. Mzee wangu jambo. Ulikuwa na jambo lolote? Karibu, karibu, karibu kidogo mzee. Karibu mzee. Wacha kijana kae pale, kijana atakae pale, mpishe mzee. Mpishe mzee mwanzo. Mzee wangu.
Sijambo mimi ndugu.
Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Naitwa Alfred wa Mutibi.
Karibu sana Alfred wa Mtibi.
Yes.
Mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa. Mimi Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahim. Sijui na wewe
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Niko katika kanisa la Glory.
Kanisa la Glory.
Glory.
Karibu sana.
Nina swali. Unajua saa hii sisi, mimi na wewe, sisi ni wazee. Na kuomba tufundishe watoto wetu kulingana na maadili ya maisha.
Ndio.
Sijui kama mavazi ambayo watoto wanatumia kama hii kuvaa longi wasichana na kutembelea nguo sasa zenye si
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama mahali kama hapa, lengo na madhumuni kufundisha na kuelimishana, ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Abubakari Mribe, na mzee wangu ameuliza kuhusiana na mavazi. Katika mavazi akagusia vizuri, katika mavazi aliyogusia akagusia mavazi ambayo ni ya kuhusiana na wanawake. Hebu mpe. Ndivyo sivyo mzee wangu?
Ni hivyo ndio nauliza.
Oh, vizuri. Ukauliza hayo mavazi ya wanawake yamo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu ama hayamo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu?
Ya.
Ndivyo sivyo mwalimu?
Ni hivyo.
Ndivyo, si ndio? Haya, mpe mwalimu wangu. Sasa kwanza tunauliza mavazi ambayo Mwenyezi Mungu kwanza ameeleza ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tukiangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza, sisi Waislamu tunaamini Qur'ani. Qur'ani inazungumzaje juu ya mavazi ya wanawake kwanza, alafu tuingie ndani ya Biblia. Mwalimu, nipigie 33 aya 59 Qur'ani. Kwanza tunaangalia ndani ya Qur'ani, alafu ndo tukuje ndani ya Biblia. Je, katika mavazi ambayo yatakuwa yametajwa ndani ya Qur'ani kama Waislamu wanavyovaa wanawake, ni yale mavazi ambayo nayo Biblia imezungumza ama yatakuwa tofauti? Ndivyo sivyo mzee wangu? Sawa, twende mwalimu, 33 aya 59 Qur'ani. Safiri.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Ewe Mtume Muhammad,
Kwanza mtume ndo anaambiwa mtume, kwa sababu sisi Waislamu tunampata Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapewa hiyo Qur'ani, maamrisho ambayo awaambie watu wake. Mtume anaambiwa nini? Twende.
ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine,
Safi. Tulia. Kwanza mtume anaambiwa kwanza, kabla hujatoka kuwaambia wanawake wengine, mtume anaambiwa kwanza waambie wake zako na binti zako na wanawake wengine wa Kiislamu. Waambie nini? Twende.
waambieni Wajiteremshie uzuri nguo zao.
Safi. Kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu wajiteremshie uzuri nguo zao. Twende.
Kufanya hivyo
Kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anamwambia kufanya hivyo, kujiteremshia uzuri, yani kuvaa vizuri, kujistiri. Twende, kufanya hivyo.
kutawapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima.
Kufanya hivyo kutawapelekea upesi wajulikane kwanza hawa wanawake wako na nidhamu za kisawasawa. Mpe hiyo, mpe kwanza. Hiyo ilikuwa ni Qur'an.
Qur'ani.
Qur'ani inamwambia Mtume kuwa awaambie wake zake na mabinti zake na wanawake wengine wa Kiislamu wajiteremshie uzuri wao nguo zao. Sawa?
Ya.
Sasa tuangalie nacho kitabu chingine nacho kitazungumzia mambo kama hayo. Mwalimu, mpe mwalimu wangu, nipige 2:9 Timotheo wa kwanza. Safiri.
Timotheo wa kwanza na safiri mwalimu.
Twende. Qur'ani ilivyozungumza inasema waambie wanawake wajiteremshie, yani wavae vizuri. Je, Biblia nayo inazungumza hivyo? 2:9 Timotheo wa kwanza. Safiri.
Nakutafuta mwalimu wa Korinto,
Wa Korinto, mbele wa Korinto, wa Filipi nadhani umepita.
wa Filipi.
Twende.
Subiri nafika mwalimu. Timotheo
Wa kwanza 2:9.
wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9.
Safiri.
The Bible says, Biblia inasema vivyo hivyo,
Safi. Biblia nayo ilisema hivyo hivyo.
vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Hivyo hivyo. Biblia nayo inasema hivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Kujistiri.
Mpe hiyo. Hiyo ni aya ambayo tumepata ndani ya Qur'ani, ilikuwa inamwamrishia Mtume, anawaambia waambie wake zake na mabinti zake na wanawake wengine wa Kiislamu kwanza wajiteremshie uzuri wa nguo za.
Nguo sawa.
Kumbe ndani ya Biblia aya kama hiyo hiyo nayo inapatikana, wanawake wajipambe kwa mavazi
Ya kujistiri.
ya kujistiri. Sawa?
Sawa.
Hiyo ya kwanza, mpe huyo. Ya pili, mwalimu nipige 22:5 Kumbukumbu la Taurati.
Naam.
Ya pili hiyo ndani ya Biblia.
22:5 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 22:5 inasema hivi: wanawake
Safi. Twende. Hiyo na Biblia inaanza inasema
wasivae mavazi yapasayo wanaume,
wanawake wasivae mavazi ya wapasao wanaume,
wala wanaume wasivae mavazi yapasayo wanawake,
wala wanaume wasivae mavazi yapasayo wanawake kuvaa. Twende.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni uchafu.
Safi. Yaani Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, maamrisho hayo hayo yalishuka mpaka kwa Musa, akamwambia kwanza wanawake yani wasivae mavazi yampasayo mwanamume kuvaa. Sasa hao wanawake wenye wanavaa kwa mavazi ambayo hayo mavazi yanapasa wanaume kuvaa, kwanza Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni laana. Ukimwona mwanamume yoyote yule amevaa mavazi ambayo yanampasa mwanamke kuvaa, kama mwanamume akiweka earrings, hizo ni mapambo ya wanawake. Mwanamume yoyote yule akisuka nywele zake, na hali ya kuwa mwenye kusuka nywele ni mwanamke, lakini ukiona mwanamume naye amesuka nywele kama mwanamke, kwanza Mwenyezi Mungu anasema huyo ni laana. Sawa? Hebu mpe mzee wangu. Umepata andiko kama hiyo?
Nimepata.
Umepata?
Ya.
Sasa kwanza conclusion, ukimwona mwanamke yeyote anayeswali, yani anayemwabudu Mwenyezi Mungu na hakujisiri, huyu kwanza Biblia anasema, Biblia anafanya makosa. Mpe andiko lingine tu, alafu ndo mzee wangu arudi.
Endelea, endelea.
Nipige 11:5 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Sikiza hii.
11:5 wa Korinto wa kwanza.
Ukimwona mwanamke yoyote ameingia nyumba ya ibada lakini hakujifinika kichwa chake, huyu kwanza Biblia inasema anyolewe upara. Ukimwona mwanamke ameingia ndani ya nyumba ya ibada, ima ni kwa kanisa, ima ni kanisa, ima ni msikitini, lakini hakujifunika nywele zake, Biblia inaamrisha huyu mtu anyolewe upara. Twende 11:5.
11:5 wa Korinto wa kwanza inasema hivi Biblia: bali kila mwanamke asalipo ama anapohutubu,
Safi. Twende. Aha. Biblia inasema bali kila mwanamke anaposali, katika kusali mpate huyu. Katika kusali mzee wangu ni ibada, sio ibada?
Niipata.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema bali kila mwanamke anaposwali, yani anapomwabudu Mwenyezi Mungu au anapohutubia watu. Twende.
Yes.
Twende.
inasema hivi, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu
Aha. Anaposali ama anapohutubu
bila kufunika kichwa chake,
bila kufinika. Ndio maana Waislamu wakiingia pale msikitini lazima awe amejistiri vizuri, amefinika kichwa chake yule mwanamke, kwa sababu ilikuwa ni amri ambayo imo bado katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Anasema bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake. Twende.
Yuaibisha kichwa chake,
Biblia inasema huaibisha kichwa chake. Twende.
kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Twende. Aliyenyolewa. Twende.
Maana mwanamke asipofunika
Maana mwanamke yeyote asipofunika kichwa chake na anamwabudu Mwenyezi Mungu. Twende.
akata nywele zake.
Biblia inasema akatwe nywele zake, yaani anyolewe upara, pamoja na kuwa yeye ameingia nyumba ya ibada na mwabudu Mwenyezi Mungu, lakini Biblia inasema huyo mtu hakujifunika kichwa chake. Biblia inaamrisha huyu mwanamke huwa anyolewe upara. Twende, twende.
Niendelee. Maana mwanamke asipofunika akatwe nywele zake, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake
Aha. Twende. Au Biblia bado narudia, inasema ikiwa mwanamke ni aibu, yani kukatwa nywele zake kwa kuwa yeye hakufunika kichwa chake na anamwabudu Mwenyezi Mungu. Twende.
au kunyolewa, na afunike kichwa chake.
Au kunyolewa, mpe. Bado stara ni wanawake wafanye nini? Wavae katika mavazi ya kujipamba vizuri.
Vizuri.
Hizo ndo nidhamu ambazo ni nidhamu miongoni mwa nidhamu maamrisho ya Mwenyezi Mungu ameyapea manabii.
Yeah.
Kwa hivyo ukiona mtu yeyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu, mwanamke yoyote amevaa mavazi ambayo yanampasa mwanamume kuvaa, huyu kwanza, na ameingia nyumba ya ibada, huyu kwanza anapata laana mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia katika Kumbukumbu ya Taurati imeendelea ikasema, kwani kila afanyaye mambo hayo, sisi huwa tunasema anaenda na wakati, na wakati ni wa Mungu, ni wa Mungu.
Ni wa Mungu.
Sawa?
Yeah.
Sisi binadamu hatuna wakati. Sasa sisi tunasema huyu amechanuka, huyu ameenda na wakati, lakini Biblia inasema bali kila afanyaye mambo hayo ni machukizo mbele ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Na sisi tumetoka kwa Mungu na tutarudi kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa wewe ukifanya, yani mtu yoyote akifanya mambo yote kwa jeuri yake, ajue hamfanyii jeuri mwanadamu, anamfanyia Mungu, na Mungu huyo huyo ndio aliyemleta duniani, na huyo hapati maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya Kiyama yeye ana adhabu. Na swali lingine pengine,
Niongeza Isaya 3
saa ngapi? Tatu ngapi?
3 kuanzia 16.
Oh, 3:16 saa ya safiri. Haya,
Isaya 3 mstari wake ni wa 16.
twende.
The Bible says, Biblia inasema 13:6 Isaia, pigeni kelele za
Aha, twende. Tatu. Anasema 3:16 saa.
tatu. Oh, uzee, unajua pia uzee wangu umekuja vibaya. 3:16 mzee.
Anasema 3:16.
3:16.
Haya,
Haya, inasema hivi 3:16. Bwana asema hivi,
Mungu asema hivi.
tena kwa kuwa sababu binti za Sayuni wana wa kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakaenenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao.
Aha.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete zao za masikio na vikuku na taji zao na dusulumali na mafurungu na vitambi na vibwata vya marashi na mtalasimu na pete za uzama.
Mpaka ngapi mzee wangu? 3:16 mpaka ngapi?
Nishamaliza mpaka iko nimefika 24.
Hebu mpatie.
Anasema nimalize.
Aha.
Niko 21. Na pete za uzama na mavazi ya sikukuu na ndembwani na shali na vifuko na vioo vidogo vya kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi na kamba, badala ya nywele zilizosokotwa zilizosukwa vizuri, upaa na badala ya kizibao mavazi ya kigunia. Niendelee.
Mpaka ngapi mzee?
Ni tufundishe hiyo ndugu.
Oh, tuwafundishe hiyo. Ni vizuri pale imezungumzia vizuri, nasema mwenye kuvaa Katika hiyo andiko nadhani imeanza mwenye kuvaa yani hizi pete zikawa yani visigino, ikawa pengine akitembea yani kana kwamba anasikika, si ndio?
Binti Sayuni
Katika kutembea kwake akawa anasikika. Katika kutembea kwake kuna yani wanawake wengine wakivaa mavazi yao ni kana kwamba mbele ya watu hivyo wakitembea wanasikika, si ndio? Kwanza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani nadhani mwalimu nipige 24 ukianzia 60 Qur'ani
24:60 Al-Karim inasema, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. 24
60 kama sikosei, mavazi ya wanawake. Yaani kuna wanawake wengine kwanza, ikiwa wao wanatembea wamevaa mavazi ambayo kana kwamba yani katika yale mavazi, baada ya kuwa mavazi mengine yalikuwa ni kana kwamba ni stara ndani, lakini ameyavaa kana kwamba yaonekane mbele ya watu.
inasema hivi 24:60, na wanawake wenye kujiweka
Aha. Na wanawake wenye kujiweka,
kiutu uzima
aha,
hawatamani kuolewa,
hawatamani kuolewa. Twende,
basi si vibaya kwao kupunguza.
si vibaya kwao ikiwa yule mwanamke, sikiza, ikiwa yule mwanamke ni mtu mzima, ndani ya Qur'ani ndio inamruhusu mambo kama hayo afanye. Ikiwa yule mwanamke ni mtu mzima, yani hatamaniki, lakini ikiwa wanawake hao wanaovaa akiwa kana kwamba anatamanika, wewe jiulize, kwa sababu andiko katika 5:38 Mathayo, Yesu anasema kila atazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye, amezini naye. Kweli sio kweli?
Ni kweli
Sasa ndio maana katika 3:16 Isaya imezungumzia wale wanawake wenye kuvaa mavazi ambayo katika ile kutembea kwao yani anasikika, yani kana kwamba yeye anasema anaenda na wakati anachapachapa wenzake. Sasa jiuliza, akianza hapa mpaka huko stage atakuwa wanaume wangapi yani wanaume wangapi amewahadaa mwalimu?
ameataa wengi,
Amehadaa wengi. Na katika ile kuhadaa kwake, katika maagizo ambayo ni maagizo ambayo Yesu amezungumza, amesema na kila atazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye.
amesini naye
Sasa wewe jiulize, kutoka hapa mpaka huko atakuwa amezini na watu wangapi?
wengi
Atakuwa ameingiza watu wengi moto. Kwa hivyo huyu ndo atakuwa anaadhibiwa yani zaidi ya zaidi kuliko wale wanaomwangalia kwa kuzini naye.
moto kusini naye.
Sasa ndio maana Qur'ani imezungumzia ikiwa ni mzee hatamaniki kuvaa mambo kama hayo ndo ameruhusiwa. Sijui umeelewa mzee wangu?
Naelewa
Qur'ani ilikuwa imeelezea, yani inaelezea vizuri katika 24 aya yake ya 60 Qur'ani inazungumzia ikisema yule mwanamke, yani yule ikiwa ni mama mzee ndo amevaa hivyo mavazi ambayo kana kwamba akitembea yeye hata hatamaniki, yani hatamaniki kwa watu, yule mwanamke yeye si vibaya kwa, lakini ikiwa ni msichana yeye ni vibaya kwa.
sio vibaya kwake.
Sijui tunaelewana mzee wangu?
Nakuelewa vizuri,
Hayo ndio ni maagizo ambayo ni maagizo ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Tena Qur'ani inamalizia. Hebu tumalizie hapo, kuna kitu Qur'ani bado inaeleza bado.
Ilikuwa ni 60
Qur'ani 24:60 inamalizia vizuri.
Na wanawake wenye kujiweka
Na wanawake wenye kujiweka safi
kiutu uzima ambao hawatamani kuolewa,
ambao hawatamaniki yani kuolewa, yani yule mwanamke ni mtu mzima, hata watu hata yani atakavyofanya vyovyote yule, lakini wanawake anaona huyu hata huyu, yani mwanamume anasema huyu ni shosho mzima, nitampeleka wapi? Yani anakaa kiutu uzima. Twende basi, si vibaya kwao.
basi si vibaya kwao kupunguza baadhi ya nguo zao.
Yani Mwenyezi Mungu anasema sio vibaya kwao hao wanawake mashosho kupunguza yani nguo zao. Twende,
Inasema lakini bila kuonyesha mapambo yao,
lakini bila kuonyesha mapambo yao, kama ile 3:16 Isaya, kuonyesha mapambo yao mbele ya watu. Twende.
na kama wakijizuilia kupunguza hizo nguo
Na kama wale wanawake, yani wale nyanya ambao ni shosho mzima, yani wao hawakupunguza zile nguo zao, bado zinaburura chini. Twende.
ndiyo bora kwao,
Ndio Mwenyezi Mungu anasema ndio bora kwao.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua. Mpe mzee wangu. Sijui tunaelewana kupitia hapo
tumeelewana vizuri.
na ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Sasa labda tuswali kidogo.
Swali langu.
Tulia, mimi nami nauliza swali.
Oh yes.
Qur'ani ni Waislamu wanafata, sawa?
Yes.
Biblia ni Wakristo wanafata.
Yeah.
Katika yale tuliyozungumza baina ya vitabu viwili hivi, wanawake gani ambao wanajitahidi katika kuvaa, katika kufata maamrisho ambayo yamo katika Qur'ani na yamo katika Biblia, katika wanawake wa Kikristo na wanawake wa Kiislamu, tukipea ile haki ndani ya hivyo vitabu vya Mwenyezi Mungu, ni wanawake gani?
Wakristo.
Yaani katika mavazi, hapa tunakuja katika mavazi yale ambayo tumeangalia ndani ya Qur'ani na tukaangalia ndani ya Biblia, zile hukumu za Mwenyezi Mungu katika wanawake venye wanaambiwa wavae.
Yes.
Katika wanawake ambao yani katika Wakristo na Waislamu ni kina nani ambao wanafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu hapa?
Ni Waislamu ndio wanafuata.
Ni Waislamu, si ndio?
Yeah.
Sasa mfano sasa, mzee wangu, ukimuona tena mwanamke, yani mwanamke anahutubu mbele ya ndani ya kanisa na amevaa vibaya, huyu utasema anafuata nini?
Sio ni malaya. Hata Biblia inasema mwanamke akivaa nguo kama hizo yeye ni malaya.
Ni kweli. Si uongo. Hiyo ni kweli. Na ukitaka andiko nikupee. Mpe, kuna andiko liko Ezekieli 23:1. Hiyo imo kwenye Biblia. Kwa hivyo mzee hujasema vibaya. Ukimwona mwanamke yote anayevaa mavazi ya kumbana, huyo ni malaya. Biblia imezungumza vizuri, Ezekieli 23:1.
Ezekieli
23:1.
23 mstari wa kwanza.
Sikiza hapa. Wale wenye kuvaa mavazi ya kujibana. Twende sasa.
23:1. Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Neno la Bwana likamjia Ezekieli kusema, mwanadamu,
mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili binti za mama mmoja,
Ezekieli anasema mwanadamu, kulikuwa na wanawake wawili binti za mama mmoja. Twende.
nao walizini
Wao wanawake wawili au wasichana wawili walizini huko Misri.
huko Misri. Walizini wakati wa ujana wao,
Walizini wakati wa ujana wao. Walizini kwa sababu gani iliyowapelekea wao kuzini? Twende.
huku vifua vyao vimelemewa na huku vimelemewa na huku waliabana matiti ya ubikira wao.
Twende. Safiri. Aha. Yaani walibana, walivaa nguo ambazo ni za kubana, hali ya kuwa wale binti za mama mmoja walikuwa ni wavae mavazi ya kujistiri. Wao wakavaa mavazi ambayo ni ya kubana matiti yao, ikawapendezea watu mpaka watu wakazini na wao, wakawa wao ni mfanya nini? Ni malaya. Mpe. Hiyo ni andiko ambayo tumepata ndani ya Biblia.
Biblia.
Kwa hivyo mzee wangu hujasema makosa, umepewa haki miongoni mwa haki andiko za Mwenyezi Mungu.
Acha niongezee Methali 7 fungu la 9 mpaka 12.
Mwenyezi Mungu. Methali 7:9. Haya, nadhani utakuja kumalizia na mzee wangu. Mimi nilikuwa na ramba mic. Twende. Tamalizia na mzee wangu.
Mwalimu endelea tu, mzee hapa yuko pia sawa tu. Methali
Methali 7:9 hadi 12.
7:9. Methali 7:9 nasema, Methali 7:9 inasema hivi: wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani, natazama mwanamke
Safiri. Wakati wa magharibi. Aha. Twende.
akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo, mwerevu wa moyo.
Aha. Aha.
Niendelee. Ana kelele za ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi
Endelea.
inasema hivi, basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani.
Aha. Ampe huyo. Sasa pengine mavazi ni kama haya. Mwalimu, nipige 27 26 Qur'an. Mavazi ni kama haya sasa. Sasa conclusion sasa, mavazi ni kama haya.
7:26.
Aya 7:26 alafu nimalizie na aya 30. Twende.
7:26 inasema Qur'ani kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu.
Sasa sikiza Qur'ani vyenye inazungumzia juu ya wanadamu wakati wanamwabudu Mwenyezi Mungu afanye nini? 7:26 Qur'ani.
7:26 Al-Karim inasema, anasema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko.
Kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia kutokea hao wa zamani katika zama za Nabii Adam huko, zama za Nabii Adam ambaye nambari ya pili huyu ndugu yangu akataja Idris. Tatu, watu wa Nuhu, watu wa Hudi, watu wa Swalehe, watu wa Ibrahimu, watu wa Ibrahimu, watu wa Luti, watu wa Ismaili, watu wa Isaka, watu wa Yakobo, watu wa Yusufu, Shuaibu, Ayubu, Dhulikifi, Musa, Haruni, Daudi, Sulemani, Eliasi, Eliasa, Yunus, Zakaria, Yahaya, Isa, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni umma huu. Anawaambia wote hao mavazi yao walikuwa anawaambia nini? Twende.
Amesema Mwenyezi Mungu kuambia wanadamu wote
Tangu hao wa zamani huko,
tangu hao wa zamani huko, enyi wanadamu,
enyi wanadamu.
hakika tumeteremsha nguo zifichazo tupu zenu.
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema hakika mimi Mwenyezi Mungu niliteremsha nguo zifichazo uchi zenu. Twende.
Enyi wanadamu, hakika tumeteremsha nguo zifichazo tupu zenu na nguo za mapambo na nguo za utawa,
Nguo za mapambo ni kama hizi, yani nguo za mapambo ni kama hizo, ama huyu ndugu yangu alizovaa, na nguo za utawa yani ni kanzu na kofia. Twende.
yaani kumcha Mungu
Yani kumcha Mwenyezi Mungu. Twende.
ndizo bora.
Ndizo bora. Mwenyezi Mungu anasema nguo hizo za mapambo, yani zinazoficha uchi zetu, ndizo bora kwetu. Twende.
Hayo ni katika ishara za alama za Mwenyezi Mungu.
Hayo ni katika ishara za alama za Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia nini wakati tunamwabudu Mwenyezi Mungu? Twende hali gani? Twende aya ya 30 hapo hapo.
Inasema hali ya kuwa,
Safi. Aya 30.
ndio nasoma haya 30, 7:30.
Safi.
Hali ya kuwa ameliongea kundi moja,
Aha. Piga 31.
enyi wanadamu,
Sasa Mwenyezi Mungu anasema enyi wanadamu, hajazungumzia Waislamu ama Wakristo ama kina nani, Hare Rama Hare Krishna. Anasema enyi wanadamu wote, twende
chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala.
mpe huyo. Yaani wakati tunaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu tuwe special, manake tunayeenda kuongea naye ni muumba wa mbingu na ardhi. Tunayeenda kuzungumza naye tuwe tofauti na yani wakati watu wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu ni wao attention na takwa juu ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa sisi tutaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuhadaa watu tukiwa tunaambiwa sisi bana, Mwenyezi Mungu anasema, yani kuna watu wao wanawaambia wenzi wao, wanawaambia Mwenyezi Mungu haangalii mavazi, anaangalia nini?
Roho.
Anaangalia roho yako. Huyo ni mwongo kulingamana na maandiko, huyo ni mwongo, na ni wale watu wanaodanganya wenzi wao, hawaambii wenzi wao ukweli.
Ukweli. Yeah.
Kwa sababu mavazi, Mwenyezi Mungu anasema enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala. Lakini watu wanaenda mbele za Mwenyezi Mungu, anaenda mahali kwengine na anaenda kwenye nyumba ya ibada, hawana tofauti. Hiyo siku ya Kiyama ni utovu wa nidhamu, na tutaingia katika pepo, yani tutaingia katika yani moto wa Mwenyezi Mungu ambao sisi Mwenyezi Mungu sote tuepushe baina ya watu wote ambao tunasikiza maneno haya mpaka wale ambao hawako katika maeneo haya. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Kufikia hapa nadhani mzee wangu atakuja kumaliza. Jua mimi kijana huwa taa, mzee ndo anazima taa.
Na ndugu, nilikuwa bado ningali nina swali.
Mzee wangu,
Papa.
naona una mambo mazuri, mambo ambayo kwamba yanahitaji jamii kufundishwa, kwa maana sasa hivi tumeshuhudia kwenye matelevision, katika vyombo vya habari, tunasikia mara wanawake wanapatikana kwa gunia, wameuawa.
Yeah. Yes. Yeah.
Tunasikia mara wanawake wanapatikana kwenye mitaro wameuawa. Unaona? Na hali imekuwa mbaya, jamii imezorota. Utapata kiasi cha kwamba unasikia baba amelala na binti yake. Unaona bana? Yaani mambo yamekuwa na hayo yote yanachangiwa na mavazi mabaya.
Ndio.
Mimi nakumbuka wakati miaka ya 80 kule, mwaka wa 1900, yani tuseme miaka 20 iliyopita, ilikuwa ni nadra sana kuona mwanamke amevaa longi. Alipokuwa anaonekana amevaa longi katika mtaa, basi walikuwa wanajua huyu huenda pengine tabia yake si tabia nzuri.
Yeah.
Hiyo ni mimi juzi ndio tumeona, unajua hapo awali kulikuwa na baadhi, kuna nguo za kila sampuli, kuna nguo za kulala ambazo kwamba hizo zinafaa nyumbani katika wakati wa kulala, Kuna nguo za kuogelea kule kwenye swimming pool, kuna baadhi ya nguo zinazovaliwa. Lakini sasa hivi utapata binti msichana, ile nguo ambayo kwamba ilikuwa ni nadra hata kuanika kwenye nini, kwenye kamba, kwenye ploti ama kwenye landi ilikuwa haifai. Kuna nguo inaitwa baika. Baika ni nguo ambayo kwamba ilikuwa haifai kuonekana nje, lakini sasa hivi utapata wasichana wamevaa kabisa hiyo baika, ndio wanatembea nayo, wakati ilikuwa ni nguo ya kuogelea, wakati hiyo baika ilikuwa ni nguo ya pengine kulala nyumbani, lakini unapata sasa hivi ndio wanatembea nayo mitaani. Unaona mzee wangu?
Naona kabisa.
Kwa hivyo Uislamu umekemea haya yote. Sasa mzee wangu, ningependa kujua wewe dini yako dini gani?
Nilijijulisha ya kwamba mimi niko katika kanisa la Glory.
Kanisa la Glory.
Yeah.
Na je, kanisa lako la Glory kuna wanawake wanaovaa mavazi kama hayo?
Kwa kanisa yangu mimi kwanza huwa ninawahubiria na hawafai.
Ndiyo, kuhubiria unahubiria, lakini wanavaa hawavai?
Hawafai.
Hawavai.
Yeah.
Hebu niambie, siku ambayo kwamba Mungu ataleta maangamizi katika hiyo kanisa na wewe uko ndani, utabakia?
Sitafagia.
Pia utafanywa nini?
Nitahukumiwa.
Utahukumiwa.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kama mzee ambaye kwamba una busara na hautaki kwenda katika moto wa Jahannam, unafaa kuangalia pahali watu wanavaa vizuri, pahali watu ambao kwamba wanasikia maneno ya Mungu. Mungu akisema fanyeni hivi, wanafanya. Na ndio mwalimu wangu akakuuliza akasema, kati ya wanawake wa Kiislamu na wanawake wa Kikristo ni wapi, ni kina wanawake gani wanaozingatia sheria alizoweka Mungu kwenye vitabu? Ukasema ni Waislamu. Sasa mimi nakushangaa unafanya nini katika Ukristo bado? Yale maneno ukizidi kuwa pale, Mungu atakapoleta maangamizi hata kuacha, ataanza na wewe kwanza. Unanipata mzee wangu?
Nakupata.
Hebu mpatie huyo. Hebu sikia Mungu anamwambiaje Mariamu? Au Mungu anasemaje? Nadhani 22 70 na ngapi? Ewe Mariamu, jiteremshie uzuri ama nenda katika 19 19 19 16 Qur'ani.
19 19 30. Bismillahirrahmanirrahim. Sema 19 19 Quran. Bismillahirrahmanirrahim.
Nikikupa andiko naomba andiko langu lisome tu.
Sasa tunasema na 16 nasema namtaja Mariamu katika kitabuni humo
Anza 16 mwalimu. Na mtaje Mariamu kitabuni humu. Ndiyo.
alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
Endelea.
na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndiyo. Teremka.
Tukampelekea muhisisha sheria wetu, yaani Jibrili, akajitimilisha kwake kwa sura ya kibinadamu aliyekamilifu.
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Patie mic. Mariamu mamake Yesu kwenye Qur'ani anasema alikuwa ni mwanamke mtiifu, alikuwa ni mwanamke mwenye kusikia sauti ya Mungu, alikuwa ni mwanamke bikira.
Yes. Yeah.
Lakini alipojitenga katika nyumba ya ibada, Mungu alimpelekea mwisho sheria anaitwa Gabriel, Angel Gabriel. Hapo pahali alipo malaika alipopeleka ujumbe ilikuwa ni kwa nyumba gani? Hebu rudia tena hapo. Rudia hapo.
Sasa nasema, naendelea kusema, akajitenga Mariamu akasema, hakika mimi najikinga.
Rudia tena andiko 16.
16 nasema namtaja Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki, yani wa msikiti.
Ndiyo. Mpatie. Mariamu alienda upande wa mashariki wa nyumba gani? Msikiti. Qur'ani ilivyosema.
Msikiti.
Na utakapomwona mtu anaenda katika nyumba inaitwa msikiti, ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Na ndio unaona mpaka leo Waislamu katika msikiti kuna sehemu ngapi?
Moja.
Sehemu mbili.
Mbili ya
Kuna sehemu ya wanawake kando na kuna sehemu ya wanaume kando.
na wanaume kando.
Hebu niambie kwa mfano, kanisani mnaingia nyinyi wote kwa sehemu moja pap, na hakuna kusema wanawake wakae kando pande ile, wanaume kando pande hii. Mnakaa kwa benchi moja nyinyi nyote, si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa hebu niambie, dada Grace ameketi pande hii mkono wako wa kushoto, wewe umeketi mkono wa kulia, na benchi imejaa. Benchi kijaa maana yake mmegusana.
Yaani huyu amemgusa huyu, amemgusa huyu. Alafu alivaa nguo fupi, ile nguo fupi anapoketi chini inarudi wapi?
Juu
Juu. Na wewe kama mzee uko wapi?
hapo.
Je, akili yako itakuwa kwa mchungaji anapozungumza huko mbele? Akili yako itakuwa kwa ibada?
Hapana, hapana,
Mawazo yako yatakwenda wapi? Upande wa pili, si ni kweli?
ni kweli,
Ndio unaona Waislamu wana mpangilio katika kuabudu Mungu, kwa maana swala la kuabudu Mungu ni swala ambalo kwamba halihitaji mzaha. Unafaa kuwa serious, kwa maana unaongea na Mungu wa mwisho wa dunia, yaani Mungu mwenyewe. Kwa hivyo inatakikana pale una concentrate, yaani unakuwa katika ibada, si kwamba wewe sasa mafikira zako zianze kuwa kuangalia sehemu zingine, huyu dada amevaa vipi, huyu amevaa vipi. Ushanielewa ndugu yangu? Ushanielewa mzee? Sasa kitu kimoja mzee wangu, wewe naona uko karibu na ufalme wa Mungu, kwa maana unachukia machukizo ambayo kwamba yanafanywa katika sehemu za ibada.
nimeelewa. Yeah.
Ushanifahamu eh?
Nasifahamu tena, nasichukia sana,
Sasa mimi kuliko uzidi kuumia roho, kuchukia na kukaribisha katika Uislamu, dini ya Yesu. Unaona mzee, wewe unampenda Yesu mzee
nampenda sana sana.
sana eh? 11:29 Mathayo. 11:29 Mathayo.
Sasa tunasema njooni kwangu nyinyi nyote.
Ndiyo.
Nasema haya, Mathayo 11:26, 11:29.
Unajua mhadhiri akiwa kwenye meza anataka kusoma kila kitu ambacho kwamba hata haiko.
Nasema safi, nasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Kwa kuwa na kisha mpatie mzee wangu. Yesu anasema tujifundishe kwake, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, si ni kweli?
Ni kweli,
Asante. Katika wanafunzi wa Yesu kulikuwa na mwanamke?
hakuna
Kwa nini hakuna mwanamke? Nyinyi kanisani katika sehemu za ibada mnahubiriwa na wanawake, hamhubiriwi?
wanahubiri
Wanahubiri. 14:34 Wakorintho wa kwanza inasemaje?
Safi, nasema aione, pengine ni mpya. Nasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Ndiyo. Mpe wanawake na wanyamaze katika nini?
katika kanisa,
Kumbe katika kanisa wanawake wafai kufanya nini?
wanyamaze
Mpatie maiki, endelee.
maana hawana ruhusa kunena.
Mpatie. Maana kanisani wanawake hawana ruhusa kufanya nini?
ya kunena,
Lakini nyinyi wa Kristo wanawake wananena wapi?
wananena kanisani.
Wapi? Sasa wanapata Biblia gani?
Biblia hiyo hiyo tu,
Biblia hiyo hiyo. Kuna pahali inaposema wanawake wanene.
hakuna
Mpatie malize.
Nasema maana hawana ruhusa ya kunena, bali watii kama vile ninavyo Taurati nao.
Bali ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize wanaume wenyewe nyumbani mwao.
Ndiyo. Pemaiki. Wakitaka kujiuliza, wakitaka kujifunza neno lolote, waulize wanaume wenyewe. Nibadilishe pande kidogo. Wakitaka kujifunza neno lolote, waulize kina nani manyumbani mwao, mabwana zao, si ni kweli?
mabwana zao. Ni kweli,
Asante sana. Kwa hivyo unaona ya kwamba Biblia hivyo ndivyo Uislamu. Huwezi kupata Hadija amesimama msikitini anakwambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hawezi, tapiga bakora. Kwa maana Mungu amekataza katika Biblia na katika Qur'ani imekataza wanawake kunena kanisani. Unaona mzee wangu?
nimeona.
Sasa mzee wangu, napenda umesema kwamba unampenda Yesu. Sasa sikia maandiko yanasemaje? 4:16, 14 hadi 16 Luka. Inasemaje?
Haya, hii ina maelezo vizuri, utaelewa. Safi. 4:16 Luka nasema akaenda Nazareti, hapa alipolelewa.
Ndiyo. Anza 14.
14
Inasemaje?
4:14 Luka.
Changamka.
Safi, niko pale mwalimu. 4:14 Luka nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote pande kando kando za mji.
Ndiyo. Akisha ndiyo. Rudia
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Katika mpatie. Kumbe yale mafundisho mazuri kama haya tuliyosema siku ya leo hapa, Yesu alifundisha wanafunzi wake Katika nyumba yenye twaje babangu?
Masinagogi
Masinagogi. Ubarikiwe. Sasa wewe ni mzee, pengine mimi kidogo pia ni mzee, lakini wewe pengine umeniwacha na miaka 3, 4, 5, umeona jua mbele yangu. Hii sinagogi ina maana gani mzee wangu, nipate kujua?
ni msikiti wa Waislamu.
Msikiti wa Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa anaingiaga wapi?
Alikuwa akiingia katika msikiti
Msikiti. Na yeyote ambaye kwamba utamuona akiingia kwenye msikiti, mtu wa dini gani huyo babangu?
Muislamu.
Waislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na kama Yesu alikuwa Muislamu na wewe ni mwanafunzi wake, pia wewe unafaa uwe nani? Mzee wangu, kwa maana wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kweli si kweli?
Baba, ni kweli,
Sio kuimba tu na mdomo tu, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Hapana kuimba tu na mdomo. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kweli?
ni kweli.
Kama aliingia msikitini, mimi na mzee tuingie wapi?
Msikitini,
Na tumepata Yesu aliingia wapi?
msikitini.
Kwa hivyo mimi na mzee wapi? Mzee wangu, kumbe mimi na wewe twende wapi?
Mimi lakini kwa saa hii sitakudanganya kwa sababu mimi ni mtu wa mbali.
Wewe hata uko mbali kuna msikiti kama ni Kisii tumetengeneza msikiti, Keroka tumetengeneza msikiti, Nyamira inaendelea kukua sasa hivi. Nyamira kulikuwa na msikiti kwa katika AP camp, lakini sasa hivi tunatengeneza msikiti nje. Alafu pia vile vile ukienda Bomet msikiti, Sotik msikiti, Litein msikiti, Kapkatet msikiti, unaona eh? Oyugis msikiti, yaani msikiti kila pahali mzee. Ushanipata? Kwa hivyo usiseme wewe hauwezi kuingia katika Uislamu kwa maana wewe ni mtu wa mbali.
Nimekupata.
Unaona eh? Cha msingi ni kusalimisha nafsi yako. Yesu anakuambiaje? Yohana 12:25. Yohana 12:25. Yesu anasemaje?
12:25 Yohana kwa wale wenye kuandika.
Hata sisi tulikuwa huko kanisani tulikuwa tunaimba sana. Unaona eh?
Allah.
Tulikuwa tunaimba sana, lakini tulipoona ukweli tukakuja katika Uislamu. Tulikuwa tunamuinua Yesu sana.
Safi 12.
Inua Yesu, inua. Chezea Yesu, chezea. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Tunamuinua, lakini sasa siku hizi msikitini huko hakuna kuimba huko. Huko ni kusoma Qur'ani tu. Teremka.
Safi nasema 12:25 Yohana.
Ndio.
Nasema Yesu anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza,
Ndio. Mpe mzee wangu. Yesu anasema yeye anayependa nafsi yake atafanya nini?
Ataangamiza.
Yaani nafsi yako ikukuonesha enda kwa baa kunywa pombe, unaifata. Zini inakufata, iba inakufata, utaiangamiza katika moto wa Jahannam, katika moto wa milele. Lakini teremka, mpe maiki.
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
Ndiyo. Yeyote ambaye kwamba anachukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata mpe.
atajisalimisha, atasalimisha hata uzima wa milele.
Kumbe yule anayechukia nafsi yake, nafsi inakwambia iba, unasema hapana, mimi nafsi yangu mimi siibi.
Yes. Yeah.
Nafsi inakwambia mtamani mke wa jirani, unasema a, mimi nafsi yangu unakataza.
Hainipi hivyo
Ehe, kumbe utaisalimisha hiyo nafsi yako katika uzima wa nini?
wa milele.
Kumbe ili uingie katika uzima wa milele unafaa ufanye nini?
Usalamishe, ujisalamishe.
Ujisilimishe, sawa eh? Yaani maana yake kusilimu. Ushapata eh?
Kupata
Ukisilimu maana yake kusalimisha nafsi, sawa ndugu yangu?
nikusikia
Sasa ukisilimu utakuwa dini gani baba?
Islam.
Kwa hivyo inatakana wewe usilimishe nafsi yako, uwe nani?
Nitafikiria kwanza, wacha nitaliweka kwenye mawazo.
Utafikiria kwenye mawazo, unaona kijana amenikodolea jicho, kuna jambo. Ah, njoo basi umalizana na mzee. Eh? Mzee wangu, sasa sisi Waislamu tunakupenda na ndio kwa maana tukakuja hapa na mkutano kama huu ili kukuhubiria wewe ujue kwamba dini iliyo isiyo na shaka ndani ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Baba, asante.
3:85 Qur'ani, Mungu anasemaje?
5:85.
3:85 Qur'ani, 3 Suratul Al-Imran.
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Imrani 5:85 Qur'an.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema niko pale mwalimu wangu, nasema na anayechukia dini isiyokuwa na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi basi haitakubaliwa kwake.
Teremka. Yasemaje mwalimu? Ehe. Ndiyo. Mpatie. Mungu anasema ya kwamba yeyote atakayechagua dini kinyume na Uislamu, Mungu hatafanya nini?
Aha.
Hata kubali yake,
Kwa hivyo wewe dini yako Mungu hatafanya nini?
hata ikubali
Kwa hivyo ili Mungu akubali dini yako inabidi uwe nani?
Muislamu.
3:19 Qur'ani, mpe asome hapo.
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio,
Nasema 3:19 Qur'ani kwa wale wenye kuandika.
Yaani Abubakar Koesh ni yule yule tangu zamani.
Nasema safi, nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Mpe mzee, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islam
Kwa hivyo ukitaka dini ambayo kwamba itakuwa haina mashaka, huwezi sikia katika Uislamu kuna Yesu Tongareni, huwezi sikia katika Uislamu kuna Yehova Wanyonyi, hawezi sikia katika Uislamu kuna Yesu Ondeto. Unaona? Kwa maana katika Uislamu huwezi sikia ati kuna nabii amekuja anatoka Nakuru anaitwa Muhammad. Kuna nabii ametoka Marekani anaitwa Muhammad. Hakuna. Lakini leo watu wamecheza na jina la Yesu mpaka kuna nabii anajiita Yesu mweusi kutoka kule Tongareni. Unamjua?
namjua.
Kuna Yesu mwingine, kuna mwingine alijiita Mungu huko Uasin Gishu anajiita Wanyonyi. Unamjua?
Namjua.
Wote walikuwa dini gani hao?
Wanyonyi huyo ni mtu ya Kimilili.
Ndio Kimilili pale najua sana. Alikuwa dini gani?
Na mbona naye pia alikuwa anashiriki siku ya siku
Ndio mimi nasema hivi, walikuwa Wakristo wote, si ni kweli? Saa ngapi hapo? Angalia time, msije saleka tu.
Na 36.
Saa 12. Haya, mpe mic mzee. Mzee wangu, kwa leo tutafunga mkutano hapo, lakini kesho Mungu akijalia tutakuwa hapa.
Hapa sawa,
Kutokana na muda wetu wa ibada, unajua Muislamu ni mtu kitu cha kwanza anazingatia ibada ya swala. Kwa maana kitakachokwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni swala yako. Swala yako ikiwa imekamilika na swala yako umeswali katika wakati wake, basi Mwenyezi Mungu anaangalia yale matendo mengine, anasema tu kama swala imekamilika basi mambo yako yanakuwa sawa. Kwa hivyo ndugu yangu, mzee wangu, nakupatia nafasi uombe, alafu na shehe afunge kwa dua. Kama utaweza simama tu hapa ufunge kwa ombi, kwa maana tumekukaribisha kama mzee wetu.
acha tuombe. Asante Baba Mungu wetu ulio juu, muumba wetu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, tazama umenikutanisha na ndugu Baba, tumenena neno lako na Baba tumetoa Baba, neno lako limetoa maonyo na kuomba Baba upate kuweka mkono wako juu yake, upate kuingia ndani ya mioyo ya watoto wako Baba, upate kuwarekebisha kulingana na mapenzi ya maandiko jinsi vile yamesema. Na zaidi ya yote Baba, naja mbele yako nikilia kwamba Baba, tazama watu wako wanaotembea njiani, umeachilia mwovu Baba anamwaga damu zao. Baba, nyosha mkono wako wanapotembea njiani Baba, wawe mikononi mwako. Jinsi mwovu anapojaribu kujiinua Baba, na kuomba upate kumzuia. Nimekuomba na nimekuamini. Hata walio wagonjwa wote Baba, mikononi mwako, walinde na uwatakaze, waponye na mapenzi yako. Asante Mtakatifu, nimekuomba na nimekuamini.
Haya.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
Amina. Amina. Kwa hivyo Sheikh, dua. Funga dua tu.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
اللهم ردنا إلى دينك مردا جميلا.
Amin.
اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا.
Amin.
اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى.
Amin.
اللهم اهدنا واهد الناس جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.